Na tukizamia taarifa nyingineyo, Wakenya wamehimizwa kustawisha utamaduni wa kusoma ili kufungua utajiri wa maarifa yanayopatikana kwenye vitabu. Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa kitabu chake cha The Mystery of the Star, mwandishi wa kitabu hicho Mchungaji Joseph Bahati amewataka Wakristo kuzama ndani ya kitabu hicho ili kupata ufahamu wa kina wa mambo magumu yanayoambatana na masala ya kimaisha au nyota ya maisha. Alibainisha kuwa mada ya nyota imezua mjadala miongoni mwa Wakristo na kusitisha umuhimu wa utafiti na upekuzi wa hali ya juu ili kuepuka taarifa potovu.
Papa, kindly would like you.
Funguliwe anga yake. Asante sana.
Thank you so much, ladies.
Mungu amenipatia ujumbe ya nyota na nimeweka kwa kitabu. Kuna mambo mengi mazuri yamejificha ndani ya kitabu ya The Mystery of the Star. Wazungu wanasema kwamba ukitaka kuficha kitu kwa Waafrika ukifiche ndani ya kitabu. Nyota imekuwa controversial topic in Kenya and in the world East Africa. Sasa kuna siri ambayo Mungu alinipea kuhusu nyota imejificha ndani ya hiyo kitabu.
Ningependa Wakenya wajionie wenyewe, wazisomee, basi ngoje mtu anasoma kisha nawaeleza venye anasoma, kwa sababu nikisoma vile na understand haiko njo vile na understand. Kuna revelation ndani ya kusoma, ndio maana kuna Bible pale, kuna neno la Mungu pale, kwa sababu unapo the more unasoma neno la Mungu, the more Mungu anakufungua macho.
Mambo ya nyota ni topic ama ni sehemu tu katika mwili wa Kristo ambao wengine wameitumia vibaya, wengine wameongea mambo ambayo hayafai, wengine wameitafsiri kwa njia ambayo haifai. Lakini mtumishi wa Bwana ndugu yangu Pastor Joseph Bahati amekuja na neno la Mungu na amekuja kueleza mambo kuhusu nyota ni nini na nyota ni nini katika maisha ya mwanadamu.
Na tukirejelea taarifa yetu hapo awali, waziri wa halmashauri ya ustawishaji miradi.